Omba Mama Samia jamani, atufikirie tu huku bondeni jamani, wapi sehemu tu atufikirie jamani, atupate mahali pengine pa kuishi tu, tutaishi jamani. Namuomba tu Mama Samia jamani, atuangalie kwa jicho la huruma, atuangalie kwa jicho la huruma jamani, mafuriko haya jamani, hatuna pa kukimbilia, tunamkimbilia yeye, ndio mama yetu. Ilikuwa kwenye majira ya saa 9 ya usiku, nikasikia mtoto anaita bibi, bibi, maji, maji bibi. Kutoka nikakuta maji yamejaa, hata pa kupita hakuna. Nikabidi hasa tujishike na watoto, nikatoka. Nilivyotoka ndio maji yakaendelea kuongezeka, maji ni mengi, nyumba imeshabomoka kwa nyuma kule, madramu yote ya mahindi yameondoka. Yaani niliishiwa nguvu, sikujua nifanyeje. Hakuna chochote nilichoambulia kwenye ile nyumba.
Labda nini raia kwa ombi lako kwa serikali?
Ombi tu nilikuwa naomba kwa kweli, Mama Samia tufikirie jamani, kilio chetu kiko kwa Mama Samia, tupatie hata eneo lingine la kukaa, kwa sababu kwa kweli tutaenda wapi na uzee huu? Nitaenda wapi na wajukuu ni kama hawa nao, nitaenda wapi na hawa wajukuu zangu, watoto wangu? Kwa kweli nimeishiwa nguvu, sijui hata leo nitalala wapi, sijui hata pakula ni wapi.
Pole.
Naitwa Joyce Gervas Swai, ni mkazi wa ile eneo ambalo limekumbwa na mafuriko. Usiku wa saa 9 tuligongewa geti kwamba maji yanaingia ndani. Nikafungua mlango kutoka nje nikakutana na maji kweli yanatoka, yaani yanaingia ndani ya geti mengi. Nikajaribu kuokoa baadhi ya vitu ikashindikana, ikabidi niokoe watoto. Kwa hiyo nikawa na watoto watatu, nikawapeleka kwenye nyumba hiyo ya kwetu kuna sehemu kidogo iko juu. Ndio tukawa tumekaa hapo kwenye corridor. Tukajaribu kuomba misaada ikashindikana, maji yakawa mengi sana. Tukasema hatuna cha kufanya zaidi labda tusali Mungu tu atupokee roho zetu. Tumemaliza kusali kidogo, tumekaa kama masaa 2, ile saa 9, saa 10, saa 11 maji yakaanza kupungua. Ndio watu wakawa wameshavunja ukuta kwa nyuma, wakaja wakatuokoa. Lakini hatujaweza, kama mimi sijaweza kuokoa chochote. Vitu vyangu vyote vimeenda na maji.
Kwa huko kama hivi ulivyo tu.
Yaani kwa mimi kama nilivyo na watoto ambao nimeombea kwa majirani.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Labda nini ombi lako kwa serikali sasa?
Serikali tusaidie sasa sisi ambao tulipata maafa, kuna watu nyumba zimedondoka, kila kitu kimepotea. Waangalie namna ya kutusaidia, tunaweza kuendeshaje maisha kwa hizi siku chache, na kuna wanafunzi ambao tunaishi nao. Kama mtoto wangu wa darasa la 4 anafanya mtihani kesho kutwa, hawezi kwenda na shule tena, madaftari kila kitu kimeenda na maji.
Kwa jina naitwa Abu Mohamed Shayo, diwani wa kata ya Mbuzi. Kutokana na haya mafuriko yametokea majira ya saa 8 usiku, kama saa 8 nane kasoro usiku. Kwa hiyo yameendelea mpaka asubuhi kwenye around saa 2 ndio maji yameanza kutoka. Madhara imeleta madhara makubwa sana. Kuna nyumba zimebomoka, nyumba nyingine zimeenda na maji, maukuta yamevunjika, mifugo kwa maana kuku zimekufa, mang'ombe, nguruwe. Kwa kweli imeleta uharibifu mkubwa sana, na hata kuna nyumba nyingine zimeingia matope kama mnavyoona. Kuyaondoa matope, familia kama familia haitaweza, mpaka itafute kijiko kutoka. Nyingine zimevunja mageti. Kwa kweli madhara ni makubwa sana kwa kweli.
Na
Majeruhi nasikia kuna baadhi ya watu wengine wameumia. Hapa chini kuna mmoja ile kukurupuka mchuma na chuma hapa amechoma miezi 6, lakini nilikuwa napata taarifa kwamba kuna mwingine ameanguka, ukuta umemwangukia amevunjika, lakini sijajua ni eneo gani. Ila mimi naamini kwamba kuna madhara yamepatikana, madhara ni makubwa sana. Na mvua hii ilishawahi kutokea 2020, lakini ilikuwa ni kubwa, lakini hii imekuwa mara mbili yake. Hii imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa Kwa sababu imechukua muda mrefu tofauti na ile ya mwaka 20 ambayo ilichukua kama masaa 2 3, imechukua zaidi ya masaa 6. Kwa hiyo imeleta madhara ni makubwa. Wananchi sasa hivi ninavyokuambia, wengine hawana mahali pa kulala, wengine vitu vya ndani vyote vimeharibika, vyakula, wanafunzi. Kwa mfano shule ya sekondari leo watoto hawajaenda shule sekondari ya Mji Mpya, maji kule yamevunja na kipande cha ukuta wa shule wa sekondari. Lakini pia zahanati yetu imeingiliwa na maji kiasi mpaka sasa hivi zahanati haijafunguliwa. Hali ni mbaya sana, na karibu nusu ya kata yote imeathirika.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 9 na dakika 45 usiku tulipokea taarifa za kuwepo kwa mafuriko, kuwepo kwa baadhi ya kaya zilizozingirwa na maji yaliyotokana na mafuriko. Kwa hivyo baada ya kupokea hizo taarifa majira hayo, tulifika eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio ni kweli tulikuta hali ya nyumba nyingi zikiwa zimezingirwa na maji na wananchi wakiwa wanahitaji msaada. Kwa hivyo kwa kushirikiana na wananchi pia ambao walikuwa katika ile eneo la tukio, tulifanya shughuli ya kutoa watu ambao walikuwa wamekwama katika nyumba ambazo zilikuwa zimezingirwa na maji na kuwapeleka katika maeneo salama. Mpaka sasa niseme kwamba mafuriko haya yameleta madhara kwa sehemu kubwa katika wilaya mbili, wilaya ya Moshi mjini kwa maana ile eneo la manispaa, lakini pia na Moshi DC kwa maana ya Moshi vijijini. Kwa hivyo madhara ya Moshi manispaa ni katika kata mbili. Kata ya kwanza ni kata ya Mji Mpya ambapo kuna kaya nyingi tu, idadi bado hatujaipata, ambazo zilikuwa zimezingirwa na maji na uharibifu wa mali umetokea. Lakini pia katika manispaa hiyo ya Moshi, kata nyingine iliyoathirika ni kata ya Msaranga. Kata ya Msaranga ambapo pia kuna kaya nyingi ambazo zilikuwa zimeweka makazi ukingoni mwa huu mto Rau. Kwa hivyo mto baada ya kujaa na kufurika, kwa hiyo ulipeleka madhara katika hizo nyumba za jirani. Kwa hizo kata mbili ndio hizo ambazo zimeathirika katika manispaa ya Moshi. Lakini pia madhara katika wilaya ya Moshi, kwa maana Moshi vijijini, kuna madhara maeneo kama matatu mpaka sasa hivi ambayo tumeyapata. Eneo la kwanza ni eneo la Kimochi, kata ya Kimochi kule Moshi vijijini, ambapo kule kuna nyumba ambayo imeangukiwa na kifusi, na kwa bahati mbaya katika tukio hilo la nyumba kifusi kuangukia nyumba, kuna madhara ya vifo vitatu vya watoto katika hiyo familia, lakini pia wapo majeruhi wengine wanne kutoka katika familia hiyo hiyo ambao pia waliokolewa na wamepelekwa katika hospitali. Na watu waliofariki hao watatu wote ni wanafunzi. Mmoja ni jinsia ya kike ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari, lakini na wawili, mmoja jinsia ya kike na mwingine ya kiume ni wanafunzi wa shule ya msingi. Kwa hivyo walitolewa eneo la tukio na maiti zao zimepelekwa mochwari. Lakini pia katika eneo hilo hilo la Moshi vijijini, kata ya Kahe ni eneo ambalo pia tumepokea taarifa ya kwamba kuna kaya nyingi ambazo zimezingirwa na maji. Kwa hivyo tayari timu imeshaelekea huko eneo la Kahe ili kwenda kutoa msaada na kuokoa watu ambao wamezingirwa na maji. Lakini pia kuna eneo lingine la Moshi vijijini ambayo ni eneo la Mabogini kuelekea kule upande wa TPC ambapo pia maji yalikuwa ni mengi yamejaa na kuna kaya ambazo zilikuwa zimezingirwa. Kwa hiyo maeneo yote tunayotolea huduma, na sisi ni jukumu letu kabisa la msingi kuhakikisha kaya zote ambazo zimezingirwa tunawatoa wananchi ambao wamekwama na kuwapeleka katika maeneo salama. Kwa hivyo kazi inaendelea ya kuwatoa. Lakini pia katika eneo la manispaa ya Moshi, ile eneo ambalo tumekuwa hapa, tulipokea taarifa ya kuwepo kwa mtu ama mwili ambao unasadikiwa umesombwa na mafuriko kutoka katika eneo lingine. Kwa hivyo tumefika eneo la tukio na tumeutoa huo mwili ambao jinsia ni mwanamume, tunakadiria miaka 55 mpaka hapo 60, tunamkadiria, hajaweza kufahamika mpaka sasa hivi kwa majina. Kwa hivyo na yeye tumeweza kumuokoa na tumempeleka katika mwili umeenda kuhifadhiwa hospitali. Tunaendelea kupokea taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kila tunapopokea taarifa, basi mimi kazi yangu kubwa ni kutuma vikosi Viende katika hayo maeneo. Ni kweli tumepokea taarifa zingine kuonekana kwa mwili katika eneo la msitu wa Rau. Kwa hivyo hivi tunavyoongea tayari nimeshatuma askari wengine wameenda katika hilo eneo la Rau kwa ajili ya kutoa huo mwili. Na nichukue nafasi hii pia kutoa rai kwa wananchi ya kwamba tumekuwa tukitoa elimu katika vyombo vya habari, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu katika mikutano ya watendaji na mikutano ya wenyeviti wa vijiji. Tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na maeneo hatarishi, wananchi kuondoka katika maeneo ambayo ni hatarishi. Na wananchi mara nyingi wamekuwa wakiondoka, lakini mafuriko akisha, wakati wa mafuriko wanaondoka, lakini mafuriko yakipita wanarudi. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na nichukue rai hii ya kwamba eneo ambalo huwa siku zote ni la maji, maji huwa yasahau njia yake. Kwa hivyo waendelee kuchukua tahadhari kwa kuondoka kabisa na pasipo kurudi hayo maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kutoa rai kwa wananchi ambao bado wanaendelea kung'ang'ania kukaa katika maeneo ambayo ni hatarishi, waondoke katika hayo maeneo kwa sababu si salama.